Nawaambia sasa hivi kitu kilicho mbele yenu kwamba Feisal kaleta ombi la kuomba kuvunja mkataba wake na Yanga. Ili ombi limepokelewa, tuwaachie TFF watatoa maamuzi. Lakini ninaomba tuvute subra. Kwa mara ya kwanza leo Feisal kaleta ombi lake, na imani kama litashughulikiwa, na imani kwamba atapata haki. Nina imani na TFF. Sawa. Kwa hiyo tusubiri ili ombi limepokelewa, isikilizwe, alafu tutajua mengine.
Rufaa ya kesi ya Young Africans ni juu ya Feisal kuvunja mkataba bila kufuata masharti. Pengine ni kweli Fei alifanya hivyo bila kuzungumza na upande wa Yanga na akaweka zile pesa.
Kama nilivyokuambia, chombo pekee kinachoweza kuvunja mkataba wa mchezaji ni TFF. Sijui umeelewa? Kuna kanuni mkazisome. Mchezaji hawezi kuvunja mkataba, klabu pia haiwezi kuvunja mkataba. Chombo pekee kinachoweza kuvunja mkataba wa mchezaji baina ya mchezaji na timu yake ni TFF.
Huyo ni mwanamama maarufu sana ambaye pia alishughulikia kesi ya Simon Msuva na wachezaji wengine kibao ambao wanacheza vilabu vya Ulaya lakini pia hapa pa Afrika. Naye amejitokeza kuhakikisha kwamba anakwenda kumsaidia Feisal Salum, mchezaji wa Dar es Salaam Afrika, kama ulivyoweza kuona hapo mwanzo katika video wakiwa wote pamoja wakitoka katika ofisi za TFF, shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania, wakipeleka barua rasmi ya Feisal sasa kutaka kuvunja mkataba na Dar es Salaam Afrika. Kwa hivyo yeye amesema kwamba watu wawe na subira, ana imani na TFF, lakini pia ndo kwanza tu wamepeleka maombi hayo. Kwa hivyo ni kusubiri kuona nini kitaamuliwa, lakini mwenye mamlaka kuvunja mkataba baina ya klabu na mchezaji ni shirikisho la mpira, ambapo kishawasilishwa kwake na mchezaji husika. Kwa hivyo ni kusubiri kuona nini kitatokea, lakini ni hayo tu kwa siku ya leo kuhusiana na sakata hili la Feisal Salum. Tusubiri kuona nini kitajiri, lakini sisi kama Real Media tuko hapa kukupa taarifa za uhakika na za kuaminika, lakini pia kila taarifa ambayo inatokea basi sisi tukipata tunakuletea moja kwa moja. Kwa hivyo leo tusubirie kwanza nini kitatokea baada ya Feisal Salum kupeleka barua rasmi sasa kutaka kuvunja mkataba Dar es Salaam Afrika. Bye bye. Hii ni Real Media, usisahau kusubscribe. Asante.